Kwa mara ya kwanza kabisa yani kwa mara ya kwanza tangu game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ianze, ndio mwanamuziki Diamond Platnumz nyimbo yake ya Komasava imeingia kwenye chati za Billboard Marekani. Umepata picha gani hiyo?
Rudia tena, nimeipenda hiyo.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tangu game ya muziki wa Bongo Flava ianze, mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ama nyimbo yake ya Komasava, ngoma hiyo imeingia kwenye chati za Billboard Marekani. Umepata picha gani hapo Rahim Kibega?
Mungu amzidishie kwanza Nasibu kama imefikia hatua hiyo, kwa sababu ninachoamini hizo ni hatua ambazo hata yeye alikuwa anapambana ili azifikie. Kwa hiyo ninachoamini ipo siku Nasibu Mr. Kitolondo Diamond Platnumz atasimama kwenye media kama hii, atawauliza mashabiki, jamani, sasa hivi niimbe nyimbo yangu iende wapi?
Nauliza mwenyewe.
Sasa hivi niimbe nyimbo yangu iende wapi? Kwa sababu sehemu zote za kwenda nyimbo zangu zimeshafika. Sasa nadhani Watanzania wanaweza wakamkubalia Mr. Kitolondo kwamba ni msanii mkubwa kwa hatua hiyo. Kwa hiyo kwa hapa ilipofikia ndo ndoto zake, alikuwa anapambana au anapambana afike sehemu kama hizo. Kwa hiyo ninachoamini ipo siku watu watakuja kuuliza na yeye atakuja kuwauliza. Sina kwa kuimba nyimbo ikaenda top 10 za ndani nimekaa, top 10 sijui top zote za Afrika nimekaa, top za dunia nazo nimeshakaa. Aya, nataka niimbe sasa hivi nikakae top ahera. Jamani, Nasibu kiumbe kingine, jiulize amewabeba wangapi na mpaka sasa hivi wanaishi na maisha yanaendelea, afu yeye bado kwikwi. Mungu amembless jamani. Swala la Diamond Platnumz kama kwa hatua iliyofikia, Mungu amzidishie ili afike huko ambako wanafikiria wao kwamba ana uwezo wa kufika. Yes.
Lakini maoni yamekuwa ni mengi kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz nyimbo yake ya Komasava ndio imepenya huko? Kwa nini kolabo ambazo alifanya na wakina Rick Ross, wakina Omarion, wakina Neo, ngoma zile, nyimbo zile, Waka Waka, nini na nini, African Beauty hazijawahi kufika huko? Kwa nini Komasava imefika huko?
Kuna siku nilikwambia nikakwambia Mr. Kitolondo Diamond Platnumz amefanya collab na wasanii wakubwa akina Rick Ross, akina nani, lakini zote zimedunda. Hatimaye Komasava imepenya. Sawa, hilo nililizungumza kwenye channel hii ya PTV mapema sana. Na leo narudia tena kusema kauli yangu moja tu. Komasava ni nyimbo kali. Hakuna nyimbo mpaka sasa hivi ya kuizima Komasava. Narudia tena, Komasava itakoma yenyewe kama ilivyokoma. Sijui unanielewa? Narudia tena kwenye kituo hiki cha PTV. Kawaambie na
Wakina nani sasa?
wao ambao hawataki kuamini hili. Sawa.
Kuna watu hawaamini.
Wengi sana wachumia matumbo. Yaani Komasava nilikuambia hapa pa, Komasava ni nyimbo kali. Hakuna nyimbo ndani ya Tanzania ya kuizima Komasava. Komasava itakoma yenyewe kama ilivyo koma. Na leo unakuja kuniambia tena nyimbo imesimama kwenye chati ya Billboard duniani huko sasa. Hizo ndizo chati ambazo yeye alikuwa anazitaka. Kwa hiyo mimi naongea kitu, wewe unaniambia tena kitu kimepanda vile vile, manake ni nini? Niko sawa na ujua mziki. Mimi ni msanii sio mwimbaji. Si unanielewa? Na ujua mziki. Kwa ninaponyooka hivi ndio maana sitakagi kupiga kelele na wachumia matumbo. Mimi sichumii tumbo.
Wachumia matumbo ni wakina nani?
Ni wale wanaopiga kelele ili wapate 500. Yaani wewe mtu amekojoa mkojo, unaona kabisa mkojo ule kajikojolea kwenye nguo. Lakini kwa sababu wewe unataka akupe ugali unasema sio mkojo maji yale. Sio mkojo maji yale. Tafsiri yake ni nini? Wewe sio mkweli hata kwa mkeo wewe. Hauwezi kuwa mkweli hata kwa mkeo wewe. Miaka buku wao ndo wachumia matumbo.
Wachumia tumbo hao.
Unanielewa? Huyo ninayemzungumzia hapa mimi namzungumzia kama superstar na simzungumzii kwa ubaya. Namzungumzia kama star, kioo cha jamii. Mimi najifunza mengi kupitia wao. Na naamini hizi hizi kelele zangu vipo wanavyovipata wasanii unoniambia kupitia kwangu, na sio leo tu. Na kuna wengine pia wamevipata kutokea kwangu toka wakiwa wadogo.
Tangu akiwa wadogo.
Toka wakiwa wadogo, kwa sababu wengine wameanza kunisikia mimi hata miswaki hawajaanza kupiga. Lakini acha maisha yaendelee, ndo maisha yalivyo.
Haya ni mafanikio baada ya Chris Brown kufanya challenge ngoma ya Komasava. Yaani Chris Brown ni dunia nyingine kabisa. Sasa baada ya Chris Brown kuicheza ile ngoma, hatimaye goma limepenya huko. Ukiangalia pale kuna nafasi ambazo Komasava ipo. Yupo Rema na maniga wengine pale. Na umecheka kidogo.
Nimefurahi, narudia tena. Sio kwa sababu Komasava amecheza challenge Chris Hapana.
Chris mwenyewe.
Komasava ni ngoma kali, kwa sababu ingekuwa mbaya huyo Chris unomzungumzia hapa asingeicheza. Tuko sawa? Sijui unanielewa?
Chris asingecheza kabisa.
Yaani hiyo ngoma ingekuwa mbaya huyo Chris Brown asingeicheza.
Kama ni mbaya hiyo.
Sasa we nikuulize, una shida unataka hela, tufanye tumempa hela. Una shida unataka hela, mimi nakupa mamilioni ukavue nguo pale ulandelande tu, utakubali we? Hata kama hela nimekupa. Lakini kama nakupa kitu ambacho nimekupa option safi yenye kuleta tija kwa Mwenyezi Mungu na kwa wanadamu, utashindwa kuifanya? Ndo kama vile Chris Brown ameipenda nyimbo, nyimbo kali, ina jambo, akaamua kufanya kile kitu. Sijui unanielewa. Mimi siwezi kusema kwamba Chris alipewa hela kwa sababu sikuwepo, sijui, ila ninachoamini Chris amependa ngoma, ndo maana amefanya na akaposti kwenye peji yake. Full stop. Habari za amechakachua, amegusa pale, wakati sijashuhudia kwa macho yangu, tuachie wao walioenda Marekani wakayaona wakati anapewa hela. Huyo Chris, mimi aka
Ulitaka uone muamala, umeenda kwa Chris.
hilo mimi wala, ila ninachoamini Chris amependa kitu amekifanya. Kwa hiyo Komasava vyovyote vile, awepo Chris asiwepo Chris, Komasava ni ngoma kali, imeenda. Watake na wastake, hairudi nyuma.
Watake wastaki.
Mimi nishakubali matokeo, sijui wao. Na kama hawajakubali matokeo, nasubiri wanachotaka kukikubali wao. Mungu atupe uzima.
Kuna jamaa moja anaitwa John alicomment jana kwenye Instagram ya WCB.
Yes.
Akasema kwamba Diamond unapaswa uwashukuru wasanii wa South Africa.
Yes. Nawashukuru wasanii wa South Africa kwa lipi?
Kwamba bila wasauzi wale Chile na nani si yule ngoma isingefika huko.
Yes. Wananichanganya hao bwana, hao wananichanganya. Nishakwambia hao wachumia matumbo, komenti zao zinakuwa hazina kichwa wala miguu. Huyo msauzi unoniambia ndo alotunga hiyo ngoma ya Komasava. Huyo msauzi ndo ametunga nyimbo ya Komasava. Komasava mtunzi mwenyewe Nasibu, amefanya production mwenyewe. Wewe umekuja umewekwa kolabo na hiyo nyimbo ya Komasava. Sasa hivi muamshe babu yako, bibi yako, mtoto mdogo, mwambie niimbie nyimbo ya Diamond Komasava, ataimba Komasava pale pale. Sasa nikuulize, je, kile kipande kinachoimbwa dunia mzima cha Komasava amekiimba huyo unomzungumzia? Amekiimba Chris Brown, amekiimba sijui Chile, sijui amekiimba au amekiimba Diamond?
Simba la Masimba Dangote.
Nyama, mzazi wa wana, kiroho safi, Mungu akupi vyote, ila Diamond Mungu kuna kitu amempa. Yes.
Wasanii wa Tanzania ama wanamuziki kutoka taifa la Tanzania wanajifunza nini baada ya kuona Diamond sasa amefika international?
Mimi naona wanajifunza nongwa tu, kwa sababu kila kinachofanyika kwa Nasibu nakiona anakiposti yeye tu na mashabiki. Sijai kuona msanii yoyote mkubwa hata aliowasaidia. Sioni vitu kama hivyo hata wanamposti, hata kuonekana kwamba baba hongera kwa hili. Sioni. Kwa mimi naona wanachojifunza kwao ni nongwa tu, wanaumia tu, wanajifunza nongwa tu. Kwa sababu ungekuwa una nongwa ungeshare na mtu jambo la heri.
Hivi ukiona ngoma yako imepenya kwenye chati za Billboard ndio njia kwamba wewe ndio umetoboa ama ni aje?
Kutoboa ni kupata mafanikio bro. Mimi naweza nikatoa nyimbo moja ikahiti hapa hapa Bongo nikawa nimetoboa kimaisha, na maana tayari nina hela ya kuinvest na nimeinvest baadhi ya vitu. Kwa hiyo kutoboa ni kupata mafanikio. Kwa hiyo ila nyimbo inapoenda kule, maana yake mziki wako ni mkubwa, umepiga hatua, uko mbali, unasikika mbali. Ndio tafsiri yake mimi ninavyoielewa. Ila kutoboa ni kupata mafanikio. Hiyo huwezi kuniambia mimi nimetoboa mafanikio sina. Kuna wasanii wakubwa, mimi naanza kipindi hiko najifunza funza mdogo mdogo, walikuwa mastaa wakawa wametoboa. Leo mimi niko hapa kwenye aluminium natengeneza madirisha, partition, naonekana nina hela kuliko hata wao. Sasa wao walikuwa wametoboa au nyimbo zao zilikuwa zinasikika mbali?
Wewe kumbe kuna kutoboa na nyimbo kusikika mbali.
Kusikika kwa ngoma yako wewe mbali, maana umeongeza watu wa kukusikia wewe, ule ndio ukubwa wako wa sanaa. Ila tunapozungumzia mafanikio, mafanikio ni kipato. Sawa eh? Hata ukifanya mema hapa duniani, ukienda ahera, ukienda kule ukapata pepo, umefanikiwa. Ile pepo ni kipato. Kwa mafanikio pepo ni kipato. Ya sababu we pepo hapa duniani, hata uwe bilionea unamiliki dunia mzima mabilioni yote, umeenda ahera umepata pepo, we ni bilionea zaidi ya ubilionea huu. Kwa hiyo kipato ndio mafanikio tunayoiangalia. Kwa sababu leo naweza nikakwambia kuna kakangu mmoja na muappreciate sana, anaitwa Best Naso.
Best Naso.
Best Naso. Sawa?
Twenzetu kijijini.
Kuna sehemu mimi nimetembea tembea, nimefika Kongo, nimekuta ngoma zake zinachezwa vizuri.
Mwenyewe nika appreciate vile vile. Hapa kwetu kuna baadhi ya mikoa anafanya vizuri. Ukienda kwenye chati, yeye hayuko kwenye hiyo chati. Lakini ukija kwenye mafanikio unamuona kuna viji mafanikio anavyo. Kwa unamuona huyu kajipata, tofauti na wanavyofikiria wao. Kutoboa brother ni mafanikio. Yes.
Sawa. Mimi natamani uzungumze neno moja kwa mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya ngoma yake hii ya Komasava kupenya kwenye chati za Billboard. Unatamani kumshauri nini?
Nasibu, labda mimi cha kumshauri nimwambie brother, kwa swala la mziki hajaumaliza mwendo ila yuko mbali. Ajitahidi, apambane aweze kumaintain pale alipo. Apambane kadri ya uwezo wake. Mimi namwombea heri, Mungu ampe uzima, kwa sababu namkubali kupita maelezo. Azidi kupambana kumaintain ile sehemu aliyoko nayo. Yes.
Kuna mwanamuziki yoyote kutoka Tanzania ambaye huenda akaja kumpindua mwanamuziki Diamond Platnumz?
Inawezekana kwa sababu mfalme anapinduliwa na mtu wa karibu. Mara nyingi inakuwaga hivyo, si ndio unakuwa unaelewa itikeli zake. Kwa hiyo ni mfalme, anaweza akapinduliwa hata na mtoto wake Latifa. Kwani Latifa si damu yake? Mr. Kitolondo si ana kipaji? Mtoto wa nyoka ni nyoka, anaweza akaipindua nafasi ya babake Latifa. Kesho na kesho kutwa Latifa huyu. Kwani leo tunapomzungumzia Zuchu, heshima inaenda kwa mama Khadija. Kweli uongo? Inaenda kwa mama yetu Khadija Kopa. Kwa hiyo anaweza akapinduliwa katika nafasi hizo na mtoto wake. Ndivyo maisha yalivyo, na inawezekana akapinduliwa na watu wengine.
Oh, Kitorondo.
Banda la simu kaingiaje?
Rahim Kibega, kuna ngoma yako yoyote ambayo inakuja siku za karibu?
Mimi hivi karibuni nategemea ndani ya mwezi huu nategemea kuachia ngoma yangu inaitwa Follow. Ngoma moja kali sana.
Follow.
Ngoma inaitwa Follow, ngoma ya dunia.
Ni ya kimapenzi ama ni ngoma gani hiyo?
Hii ni ya mapenzi na imegawanyika sehemu mbili. Kuna upande imeenda kwenye kupenda na kuna upande imeenda kwenye kukataa. Kwa maana kwenye kukataa nimezungumzia baadhi ya maovu yanayofanyika na mwanamke, na kwenye kukubali nimezungumzia mazuri ambayo mimi navutiwa nayo. Ngoma inaitwa Follow na ngoma ina video, ina kila kitu, ila tuombe uzima hapa hapa PTV. Nadhani watapata details kamili lini ngoma inaachiwa. Nadhani itaachiwa audio na video hivi karibuni ndani ya mwezi huu. Na ukija Instagram ukinitafuta pale Rahim Kibega, TikTok Rahim Kibega, YouTube Rahim Kibega, utaona challenge za hiyo ngoma. Ni ngoma moja kali sana. Kali sana. Waambie hivi, wakati wanaendelea kunificha na mimi mwenyewe naendelea kujitafuta.